Kisha bwana huyu, bwana Yusufu Diwani mpotevu huyu, akaleta hadithi katika Sahih Muslim ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithul Qudus, kama ushahidi wake wa madai anayoyaleta yeye na uzushi aliyokuwa nao.
Hii ni sahihi ya Muslim juzuu ya 9. Hii naenda ukurasa wa kwanza kabisa katika somo la kwanza kabisa. Sikiliza hii hadithi naisoma kwa haraka haraka. Hadathana Qutaybah ibn Sa'id wa Zuhair ibn Harb. Sawa, wal-lafdhu li Qutayba, na tamko hili ni la Qutayba. Qala, wanasema hawa wawili, hadathana Jarir an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja wangu pale anaponidhania. Mungu anakuwa yuko pamoja na dhana njema ya mja wake pale anapomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata mimi hapa nikitengeneza dhana, Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja na nani?
Na wewe.
Na mimi. Kwa mujibu wa tafsiri ya neno kwa neno la wahuni, maana yake hapa ni mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi. Sababu Mungu yuko na mimi hapa.
Yani kwenye dhana yako.
Aiwa.
Ndipo Mungu alipo.
Alipo sahihi. Katika ile dhana yangu ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokaa. Sikiliza maneno haya, anasema wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, na mimi Mungu ma'ahu, niko pamoja naye huyo mtu hina yadhkuruni, pale anaponitaja. Yani nikisema subhanallah, subhanallah, basi Mungu anakuwa yuko pamoja na nani? Na mimi. Je, hapa nilipo mimi na nikamtaja Mwenyezi Mungu, na baada ya kumtaja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa hadithi hii Mwenyezi Mungu anasema anakuwa pamoja na mimi. Hapa ni mbinguni juu ya arshi? Hapa nilipo ni mbinguni juu ya arshi?
Hapana.
Sasa haya majitu, yaani uelewa mbovu, akili ndogo, maarifa madogo, ilmu zenyewe za kuungaunga, alafu wanataka kuaminisha watu kwamba wanajua sana kuliko mtu mwingine yoyote. Manabii wa Kiyahudi hawa.
Haya mambo yote aliyoleta bwana Yusuf bin Diwan yote tushayajibu kipindi cha nyuma huko kuhusu maiyatullah subhanahu wa ta'ala, upamoja wa Allah jalla wa ala na viumbe wake, tushayaeleza yote haya, lakini tutarudia insha Allah kwa sababu ameyaleta tena na ameanzisha upya. Kwanza sisi tukitafsiri hii Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia salaf walisemaje, wao walielewaje haya maandiko. Je, walielewaje Allah anaposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun wallahu ma'as sabirin, na aya mfano wa hizi, wao walielewaje? Au hadithi kama hii aliyoitaja, je, maia hii ni maia gani? Tunaangalia salafu walielewaje. Je, wao walielewa kuwa Allah anaposema yu pamoja na viumbe wake, mathalan kama ilivyokuja katika aya Suratul Mujadala au Suratul Mujadila, zote zafaa. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, isipokuwa Allah yupo pamoja nao popote watakapokuwa. Je, inalazimu kuwa Allah amesuhubiana nao, kwa maana yuko hapa duniani pamoja na wale wanaonong'ona? Tunakuta aljawabu la, sivyo hivyo, bali salaf walitafsiri hii maia, yani upamoja wa Allah jalla wa ala viumbe wake, kwa mujibu wa pale ilipokuja. Kwa mfano, ikiwa inazungumzia watu kwa ujumla wao, kama hii aya tuliyoitaja katika suratu Al-Mujadala, Allah anakusudia muraqaba wake, kuwachunga hao watu na ilmu yake Allah jalla wa ala kwamba pamoja nao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawajua kile wanachokifanya, kwa hiyo wajichunge wasio kafanya machafu na maovu.
Na hivyo ndivyo tafsiri salaf na ndivyo walivyoelewa. Na ikiwa inazungumzia watu wema, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, kwa maana yuayiduhum wa yansuruhum, Allah anawatia nguvu na kuwanusuru wao, wa hakadha. Hivyo ndivyo walivyoelewa salaf katika neno la ma'iyya, na hiyo ndiyo dhahiri ya aya. Sisi tuna msimamo mmoja kwamba aya za sifat na hadithi za sifat zinapitishwa juu ya dhahiri yake, na ma'iyya hapa, hii ma'iyya ya hapa ndiyo dhahiri yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja nao katika kuwachunga wao au yu pamoja nao katika kuwatia nguvu, inategemea imekuja wapi. Na ndio maana al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akifasiri aya hii illa huwa ma'ahum aina ma kanu, akasema hivi: wa ana biqawlihi huwa rabi'uhum, na amekusudia Allah kwa kauli yake yeye ni wanne wao, bimaana, kwa maana ya kwamba annahu mushahiduhum biilmihi wa huwa ala arshihi, kwamba yeye ni mwenye kuwashuhudia kwa ilmu yake na yeye yuko juu ya arshi yake. Si kwamba ametoka juu ya arshi huko akawa yuko pamoja nao hapa, la, yuko juu ya arshi yake lakini anawashuhudia wao kwa ilmu yake Allah jalla wa ala. Hiyo ndio maana sahihi ya aya hizo. Sasa uje utuambie kwamba hata huyo Tabari, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari pia ni Wahabi, salafi uchwara, wewe utaonekana ni mwenda wazimu wa kwanza duniani kwa Waislamu wote wanaojitambua. Imamu al-Mufassirin ndiye anatafsiri aya hii, na hii aliyotafsiri al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala mfano wake waliofasiri aya hii salaf, tushakutajia kauli nyingi za wanachuoni huko nyuma, hatuna haja ya kurudia. Sio tawili hapa, bali ndiyo dhahiri ya maneno haya na ndio dhahiri ya tafsiri hii ya ma'iyatullah subhanahu wa ta'ala, huwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na viumbe wake. Maana halisi ndio hiyo. Bali hata Waswahili sisi huwa tunalitumia neno la pamoja, na kwamba mimi niko pamoja na wewe mathalan, kwa maana nyingi. Miongoni mwa maana zake ni kama hivi ilifasiriwa katika aya. Kwa mfano wewe bwana Yusuf bin Diwani, wewe tunasema uko pamoja na Ayubu Kibwengo. Kwa mfano mtu anakuambia, au wewe mwenyewe ukasema mimi niko pamoja na Ayubu yule wa Pongwe, maana yake kwamba yuko kwenye studio yako hapo Dar es Salaam, si yuko Pongwe, lakini yuko pamoja naye, kwa maana kwenye fikra zenu za upotevu mko pamoja, mwaungana mkono na kutiana nguvu, ndio maana yake. Au mtu anaweza akasema, mfano rais wa nchi fulani akasema mimi niko pamoja na nchi fulani katika hili, maana yake ni kwamba wamesuhubiana, hizi nchi zimekutana pamoja? La, maana yake ni kwamba lile agenda yao waliokuwa nayo ni moja, wamekubaliana katika hilo, wako pamoja kumpinga yule atakayewapinga, wako pamoja kwenye hili, ndio upamoja huo, kwamba wanatiana nguvu katika jambo lao. Kwa hiyo utasikia mimi niko pamoja na mtu fulani, pengine huyu yuko Mtwara, huyu yuko Dar es Salaam, huyu yuko Pongwe, huyu yuko Dar es Salaam, kama wewe na Ayubu Kibwengo mko pamoja kwenye fikra, lakini si kwamba mmeshuhubiana hivi. Kwa hiyo hakuna kupingana katika hili wala hakuna tawili hapa. Ama kuhusu matusi yako yote unayatukana, kututukana sisi kwamba sisi ni wajinga, tuna maarifa madogo, ufahamu mbovu, akili finyu, hayo yote ya kurudia wewe. Wewe ndio na yote haya, kwa sababu mpaka tunakuelewesha hivi, bila shaka una akili finyu, una maarifa madogo ya kujua kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, una ufahamu mdogo wa kuelewa maandiko na nusus, fahamu mbovu ya kuelewa, una akili finyu, na yote hayo na wewe. Sifa zako zote hizo unazozitaja zimekurudia. Kisha bwana huyu akaendelea kusema,
Anamaliza sasa, anasema in dhakarani fi nafsihi, lau kama atanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Mungu huyo kwanza anayo nafsi, alafu anamtaja katika nafsi, kwa mujibu wa tafsiri ya neno kwa neno ya wahuni wakubwa hawa. Kwa kuwa ana nafsi na Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa mujibu wa neno kwa neno Mungu naye atafanyaje?
Atakufa.
Si wahuni hawa,
wahuni wakubwa.
Wakija hapa wakileta tawili hapa, wakatawili wanazikataa wahuni wakubwa hawa. Haya, lakini wa in dhakarani fi mala'i dhakartuhu fi mala'i fi mala'in hum khairun minhum, na akinitaja mtu mbele ya watu Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamtaja mbele ya malaika, yani jamii ambayo ilikuwa bora zaidi, ambao ni nani? Ni malaika.
Malaika.
Huyo ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa in taqarraba minni shibran, na lau kama atajisogeza kwangu shibran, hata shibri moja. Yani mtu huyo akijisogeza kwa Mungu. Sasa huko kwa Mungu kwenyewe na yeye yupo mbinguni juu ya arshi, na sisi tuko hapa ardhini, tunajisogezaje kwake na yeye yuko mbinguni juu ya arshi?
Mbinguni juu ya ardhi. Jisogezaje?
Tunajisogezaje? Tunapanda ndege, tunapaa, wakati tunapaa kuna ndio tunajisogeza kwake shibri, au tunakwenda juu ya milima, au tunafanyaje ili tuwe mbingu, karibu na mbingu juu ya arshi, tunajisogeza kwake.
Ili tuwe karibu juu ya ardhi.
Wala majitu haya yanauelewa mbovu sijawahi kuona katika haya. Anasema akijisogeza mtu kati shibri moja, taqarrabtu ilaihi dhira'an, mimi nitamsogelea kwa dhiraa nzima. We, shibri si hapa kadude kadogo. Sasa ye dhiraa nzima Mungu anamsogelea huyo mtu.
No.
Unaona hatari? Kumbe anahama tena, anamfuata yule mtu ambaye kajisogeza kwa Mungu, alafu Mungu naye anamfuata huyo mtu tena.
Anahama tena. Hapo hapo.
Cha ajabu, Mungu anamfuata kwa hatua nyingi zaidi, kwa mujibu wa tafsiri ya hawa wahuni hao. Hii si hatari?
Hatari.
Haya, wa in taqarraba ilayya dhiraa, na kama huyo mtu atanisogelea mimi Mwenyezi Mungu kwa dhiraa, si dhiraa, si wanatafsiri kwa vipimo vya masafa, kwa dhiraa, taqarrabtu minhu baa, basi mimi nitamsogelea kabisa kwa maili. Taqarrabtu ilayhi ba'an, anasema mimi nitajisogeza kwake kwa maili nzima. Angalia hii tafsiri ndio ya hawa wahuni, namna jinsi ambavyo inavyowapa tabu, kwa sababu wao ni watu wa dhawahir, kutafsiri vitu vya dhahiri dhahiri tu, matokeo yake wanajikuta wanaingia katika ukafiri wa hali ya juu. Hii hadithi ukitafsiri kwa vitu vya ajabu ajabu hivi, shekhe, ni hatari kabisa.
Ni hatari sana.
Haya, kisha anasema wa in taqarraba ilayya ba'an, sawa, taqarrabtu minhu, wa in taqarraba ilayya dhira'an, kama atanisogelea mimi kwa dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'an, basi mimi nitajisogeza kwake kwa maili nzima. Wa in atani yamshi, akinijia anatembea. Yani Mungu anasema kama mtu atanijia anafanyaje?
Anatembea.
Anatembea, anapiga hatua moja moja, sawa.
Kwa tunamfuata mbinguni kwa kutembea hapo.
Yani tunamfuata huko mbinguni juu ya arshi kwa kutembea.
Mbinguni juu ya ardhi tunatembea.
Angalia hatari ya hawa watu jinsi wanaotafsiri mambo ya ajabu ajabu. Sasa hapa napo tunamfuata Mwenyezi Mungu mbinguni juu ya arshi, hali ya kuwa tunafanyaje?
Tunatembea.
Tunatembea. Yamshi ni mtu ambaye anatembea kwa kutumia nyayo zake. Sawa, Mungu anasema ataituhu harwalatan, basi mimi nitamjia hali ya kuwa namkimbilia kabisa na troti. Yani Mungu anamkimbilia kabisa yani ili asimuache.
Mchangani. Ili asimuache.
Sasa swali ni moja. Je, wakati haya maneno Mwenyezi Mungu anasema wa in atani yamshi, iwapo kama mtu huyu atanijia hali anatembea. Je, sisi wanadamu tuko hapa ardhini na hawa masalafi uchwara aka mawahabi waharibifu wa kiwahabi hawa wanasema Mungu yupo mbinguni juu ya arshi. Hapa tunapotembea kumfata huyo Mungu tunakuwa tunakwenda katika mbingu ya ngapi na arshi ya ngapi, ili na yeye Mungu anatukimbilia. Kwa kuwa anatukimbilia manake katoka mbinguni juu ya arshi, tunakwenda kukutana naye mahala gani?
Haya ndo wapi?
Sio kama ni mauzauza.
Hatari sana.
Yaani hawa masalafi uchwara wallahi wana Mungu mwingine tofauti kabisa na yule Mungu aliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kwa mazingira hayo hawa masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia wana dini nyingine kabisa tofauti na dini aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo msidanganyike, msidanganywe wala msipumbazwe na hawa watu hawa masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia kwa kuwalaghai watu kwamba wao wapo katika dini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Dini waliokuwa nao ni hiyo dini ya kwao iliyo tofauti na dini ya Bwana Mtume, na Mungu anayemwabudia wao ni Mungu aliyo tofauti na yule Mungu wa Bwana Mtume. Huyu Mungu wa kukimbia kimbia, kutembea tembea, huyu Mungu wa kuhamahama kutoka sehemu kwenda sehemu na anaenda kukutana na watu sijui hata ni mahala gani. Hii ni hatari kabisa. Sasa kwa mazingira haya, Kuweni makini ndugu zangu na hili genge. Hili genge lipo after money. Limetumwa na Mayahudi kwa kuja kuwatoa watu katika usahihi wa dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atayajua haya ni yule tu atakayeacha akili yake huru na akaamua kufuatilia bila kuleta mihemko. Atayabaini haya na yeye ataachana nao kama jinsi ambavyo wanavyuoni wakubwa wakubwa wameamua kuachana na huu usalafi uchwara aka Uwahabi. Kuwa makini sana, tahadhari na hawa watu. Hawa watu ni fitna, hawa watu ni virusi.
Sasa tukija kwenye majibu ya hadithi hii, inatakiwa afahamu huyu bwana na mfano wake kwamba huwezi kuleta shubha yoyote katika dini hii ya Uislamu isipokuwa ishajibiwa na Ahlusunnati tokea zamani sana. Wewe umechelewa. Isipokuwa ukija ukakuta watu ambao hawajui zimejibiwaje hizo shubhat, namna gani zilivyojibiwa, ndio utakaowatatiza. Lakini Ahlusunna biidhnillah huwatatizi. Sasa hii hadithi uliyoileta kwa mtu mwenye misingi ya kujua maandiko ya sifati za Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutatizika chochote. Anatatizika mtu ambaye ashachafuliwa akili kama wewe. Sisi kanuni yetu ni moja. Tunarudia kusema kwamba ayat na ahadithi za sifat tunazipitisha kama zilivyokuja, hatubadilishi chochote. Muda wa kuwa zimekuja hivi hatufanyi ta'wil, hatutafsiri maana ambayo iko nje ya dhahiri ya maana yake. Tunazitafsiri kama zilivyokuja na tunazibakisha kama zilivyokuja. Na ajuae namna ya sifa za Allah Jalla wala alizitaja ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Kwa hiyo hadithi hii uliyoileta inatafsiriwa kama ilivyokuja na tunaegemeza kaifu yake, namna yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ni kama unavyoona hadithi nuzul, hadithi ya kushuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mbingu ya dunia, na mfano wa hadithi kama hizo zinachukuliwa na kufasiriwa kama zilivyokuja, min ghairi ta'wilin wala tahrifin wala takyifin wala tamthilin wala tashbihin. Na haya maneno tunakukariria kila mara. Wewe chukua hivyo hivyo, usianze kushangaa na kutoa macho na mshipa wa shingo kwa kutoka hapo kwamba angalia sasa msifia Allah upuuzi, si kadha na kadha. Hayo upuuzi unao wewe, sio Ahlus Sunnati wal Jamaa waliobakisha maandiko kama yalivyokuja, sababu hadithi thabit, tena kutolewa hoja kwayo na imethibiti kwamba ni hadithul qudusi na imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na sisi tuipitisha kama ilivyokuja, hatubadilishi chochote. Sikiliza na kupa kanuni na msingi wa maneno ya maimam namna walivyozielewa hadithi kama hizi, ili uache kuchanganyikiwa bwana Yusufu Diwani ukikutana na hadithi kama hizi. Pamoja na kwamba maneno haya tushai kuyasoma kwenye mjadala huko nyuma, lakini wewe ni mtu usielewa, lakini tutakuelewesha hivyo hivyo kwa nguvu zote biidhnillah, mpaka Allah ajalie kheri watu wakujua kwamba anta minal kadhibin. Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake Jami'u At-Tirmidhi, na pia huitwa Sunan At-Tirmidhi, katika mlango uitao babu ma jaa fi fadli sadaqa. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika ubora wa sadaka, kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaitaja hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha yaqbalu sadaqata wa ya'khudhuha biyamini, alhadith, kwamba Allah huikubali sadaqa na akaichukua kwa kuume kwake. Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala akaitolea ufafanuzi katika kitabu chake hicho hicho, asema hadha hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan na ni sahihi. Waqad ruwiya an Aisha radhiyallahu anha, na kwa hakika imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, nahwu hadha, mfano wa hadithi hii. وقد قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبه هذا من الروايات من الصفات ونزول الرب تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. Na wamesema asiyekuwa mmoja katika wanawachuoni katika hadithi hii na zile zinazofanana na hadithi hii, kama hiyo hadithi iliyoitaja wewe, Man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an au bu'an, na mfano wa hadithi kama hizo. Hadithi zote za sifa wezi weke katika jambo hili. Wama yushbihu hadha min arriwayat min as-sifat, na zinazofanana na hadithi hii katika riwaya za hadithi zinazoelezea sifa za Allah jalla wa ala, wa nuzuli rabbi tabaraka wa taala, na kushuka kwa Mola hali ya kuwa ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, kila lailatin ila samai dunya, kila usiku mpaka mbingu ya dunia. Waifahamu hadithi nuzul maarufu ladaikum. Wamesemaje wanachuoni kuhusu hadithi hizi za sifa zote? Qalu, wamesema qad tathbutu riwayatu fi hadha, qad tathbutu riwayatu fi hadha, hakika zimethibiti riwaya katika hili, wayumanu biha, na zinaaminiwa hadithi hizi, wala yutawahamu, wala hazidhaniwi. Kwanza kudhania sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya kadha, ameelezea hili, itakuwaje sasa hapa? Sasa itakuwa ni tashbihi hapa, nkufananisha, kwa sababu wao wana msingi wao wa batil. Hawa Ashaira wanasema wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawid wa rum tanziha, kila nas, kila andiko ambalo linadhanisha kufananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe lifanyie ta'wil au egemeza maana yake kwa Allah jalla wa ala, warum tanziha, na kusudia kumtakasa Allah jalla wa ala. Hii ni qaida fasida batila, qaida na msingi ambao ni fasid, umeharibika na kadhalika ni wa batil, haukubaliki mbele ya Ahlusunnati wal Jamaa. Kisha akasema wala yuqalu kaif, wala hakusemwi namna gani, inakuwaje sasa, yukoje sasa uko juu ya arshi, anashukaje sasa Allah jalla wala, hayasemwi hayo. Hakadha ruya an Malik, kama hivyo imepokelewa kutoka kwa Imamu Malik wa Sufyan ibn Uyayna, na Sufyan ibn Uyayna wa Abdullah ibn al-Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak, annahum qalu fi hadhihi al-ahadith, kwamba wao wamesema katika hadithi hizi, amirruha bila kaif, zipitisheni pasi na kuziletea namna. Kisha akasema wa hakadha qawlu ahli al-ilmi min ahli sunnati wal jamaa, na kama hivyo kauli ya wanawachuoni katika ahli sunnati wal jamaa, ndivyo hivyo hivyo wanavyosema wao. Kisha akasema wa amma aljahmiyatu, na ama jahmiya, fa ankarat hadhihi riwayat, wao wamezipinga riwaya hizi, waqalu, na wakasema hadha tashbihun, huku ni kumfananisha Allah jalla wa ala. Tukikubali hizi riwayat au tukikubali haya mapokezi ya hadithi hizi itakuwa ni tashbihi hiyo. Waqad dhakara Allahu azza wa jalla fi ghairi mawdhi'in min kitabihi al-yada was-sam'a wal-basara, na ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa ametaja Allah jalla wa ala katika isiyokuwa sehemu moja katika kitabu chake, ametaja mkono na kusikia na kuona. Fataawalat aljahmiyatu hadhihi alayat, wakazifanyia ta'wili Jahmiya aya hizi, kwa maana wakazileta maana ambazo ni kinyume na dhahiri yake, kama wanavyofanya kina Yusuf bin Diwani hawa, kwamba faawilhu au fawidh warum tanziha. Sasa miongoni watu wa mwanzo kufanya hiyo kazi ni Jahmiya, wakazifanyia ta'wili Jahmiya aya hizi, fafassaruha ala ghairi ma fassara ahlul ilm, wakazitafsiri kinyume na vile walivyotafsiri ahlul ilmi. Waqalu, na wakasema inna Allaha lam yakhluq adama biyadihi, wakasema Allah hakumuumba Adam kwa mkono wake. Waqalu, na wakasema inna ma'na al-yadi ha huna al-quwwa, hakika maana ya mkono hapa ni nguvu. Si ndivyo wanavyotafsiri kina Yusuf bin Diwan? Wao kama Jahmiya hawa, Ash'ari na Jahmiya wamepishana kidogo tu, lakini fikra yao kubwa walichukua huko kwa Jahmiya, sababu Jahmiya ndio watu wa mwanzo kuanza kuzipindua hizi ayati. Hawa wakafuatia, wakaja wakazifanyia ta'wili hizi aya. Wale baadhi ya riwaya walikuwa wakizipinga kabisa, hawa wanaweza kuzikubali lakini wakazifanyia ta'wili. Sasa wakasema maana ya yadu hapa ni alquwa, na ndio tafsiri ya bwana Yusuf bin Diwani katika al-yadu. Kisha akasema al-Imam rahimahullah ta'ala, waqala Ishaq ibn Ibrahim, na amesema Ishaq ibn Ibrahim, inma yakunu at-tashbihu, hakika hapana vingine inakuwa kufananiza, yani kufananiza Allah sifa zake na sifa za viumbe. Idha qala yadun kayadin, atakaposema mtu Mkono kama mkono, yani akasema mkono wa Allah ni kama mkono wa mwanadamu. Hapa amemfananisha Allah jalla wa ala. Au mithlu yadin, au ni mfano wa mkono, yani ukasema yadullahi mithlu yadi fulani, mkono wa Allah ni mfano wa mkono wa fulani, subhanahu wa ta'ala. Na ametakasika Allah jalla wa ala, ametukuka kutokana na hilo. Au sam'un ka sam'in, au kusema kusikia kama kusikia, kwa maana ukasema kusikia kwa Allah kama kusikia kwa viumbe. Au mithlu sam'in, au mfano wa kusikia. Fahadha tashbih, hiyo ndio tashbihi. Sasa huko ndio kufananisha. Ama idha qala kama qala Allah ta'ala, ama akisema kama alivyosema Allah aliyakuwa ametukuka, yadun wa sam'un wa basarun, akasema mkono, kusikia na kuona. Wala yaqulu kaif, na akawa hakusema namna hii, yani namna gani, akasema mkono wake kama hivi au namna hii. Wala yaqulu mithlu sam'in, na akawa hakusema mfano wa mkono fulani, wala kasam'in, wala kama mkono fulani. Fahadha la yakunu tashbihan, hiyo haiwi ni kufananisha. Kwa hiyo yaelewe hayo bwana Yusuf bin Diwan. Si tukisema Allah ana mikono, lakini mikono yake inalingana na utukufu wake, haifanani na mikono ya viumbe wake. Tukisema Allah yuko juu ya arshi, lakini kwa kwake juu sio kama viumbe wake, hapo hatujafananisha. Bwana Yusuf bin Diwan yaelewe haya. Hivyo ndivyo anavyotuambia al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema rahimahullah, wa huwa kama qala Allah ta'ala, na hivyo ndivyo kama alivyosema Allah jalla wa ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote mfano wake Allah jalla wa ala, na yeye anasikia na anaona. Hivyo ndivyo. Kwa hiyo bwana Yusuf bin Diwan yeye achanganyikiwa akiziona hizi nusus, msingi wake ni huo. Sasa na wewe uje utuletee maneno ya kwamba hata huyo Tirmidhi, huyo bwana Imamu Tirmidhi huyo alikuwa ni Wahabi tu, kama ulivyosema kwa Imamu Darimi, utakuwa wewe una kichaa. Sitaona wewe una kichaa sasa, kwa sababu kila anayekupinga wewe ni Wahabi. Hata Imamu Tirmidhi, kwanza dunia nzima itakushangaa kama itakushangaa ukisema Ibn Jarir ni Tabari rahimahullah ta'ala kwamba ni Wahabi, hali ya kuwa anapingana na msimamo wako. Kwa hiyo bwana Yusuf bin Diwan, mpaka hapo tushaona kwamba mwenye akili ndogo ni wewe, mwenye ufahamu mdogo ni wewe, mwenye akili finyu ni wewe, ufahamu finyu ni wewe, kila kitu ulichonasibishia sisi ni wewe, kwa sababu wewe unazungumza bila dalili, sisi tunakuletea hujja na dalili na unashindwa kujibu. Kazi yako kurukaruka huu kama nzi, waruka hapa waenda hapa. Kesho tushakujibu haya, hutosema tena mada hii. Kimya, utasikia mimi siwezi kujibizana wapumbavu. Basi mpumbavu atakuwa ni wewe, kwa sababu unachokifanya wewe ni mchezo kwenye dini ya Allah Jalla waala. Watu wanataka ilmu, wanaletea story kwenye dini ya Allah Jalla waala. Acheni kuichezea dini ya Allah Jalla waala. Wewe na huyo comedian mwenzako huyo asiyejitambua huyo Hussein bin Diwani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo majibu yetu dhidi ya Yusuf bin Diwan na mfano wake. Na sisi tunamwambia hapa ni immatani, hatutokuachia biidhnillah. Tunataka ututhibitishie ni salaf gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan. Usituletee magazeti ya udaku hapa, ukaanza kutusomea magazeti ya udaku, ukaanza kutuambia amesema huyu mwana, angalia anavyosema hivi. Mtu yote anaweza akafanya hivyo akanukuu, angalia anavyosema hivi, tuambie ni nani msemaji. Hataki magazeti ya udaku hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ya leo ambayo tumehitimisha nayo. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala aweke baraka katika maneno yetu, na aweke kabul, na athibitishe hujja zetu, na atujalie ikhlas katika yale tunayofanya katika amali zetu zote, na tukutanishe naye Allah Jalla wa Ala tukiwa ni wenye nyoyo zilizosalimika. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata.